Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'd, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, nimerudi. Lengo na shabaha ni kuliweka wazi suala hili ambalo kwamba asili yake lilikuwa ni jawabu la suala ambalo kwamba lililotumwa ni ipi hukumu ya Muislamu kula vyakula vya Mayahudi na Manasara. Nikajibu suala hili kwa kupitia fatwa ya Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliposema kuwa ni halali Muislamu kula vyakula vya Ahlul Kitab, na vile vile fatwa hii ndio ilivyokuja kwa Ibn Uthaymin na waheshimiwa kadha wa kadha kutokamana na mashekhe wetu mbalimbali walipojibu suala hili kwa kusema ya kuwa Muislamu anaruhusiwa kula vyakula vya Mayahudi na Manasara, wakisimamisha hoja neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Allah asema katika Suratul Maida, na vyakula vya Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manasara ni halali kwenu nyinyi Waislamu. Naam, hili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo kwamba halihitaji hata mtu awe atajisumbua, kwa sababu limekuja wazi kabisa. Allah asema na vyakula vya Mayahudi na Manasara ni halali kwenu nyinyi Waislamu. Ukirudi katika tafsiri ya Ibn Kathir asema Ibn Abbas na Abu Umama na Mujahid na Sa'id ibn Jubair na Ikrima na Ata na Al-Hasan na Makhul na wengineo mbalimbali kutokana na wafasiri wasema makusudio ya chakula hapa katika neno la Mwenyezi Mungu ni dhabaih ahli alkitab, ni vile vichinjwa vyao wanapochinja Mayahudi na Manasara, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahalalishia Waislamu. Bali tumepata kufahamu ya kuwa vyakula vya Mayahudi na Manasara ni halali kwa Waislamu kwa kupitia kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika mapokezi ambayo kwamba ni sahih yaliyoko Imamu Muslim, Yahudi Khaybar walichinja mbuzi. Baada ya kumchinja mbuzi yule wakamtia sumu, wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kula yeye na baadhi ya masahaba wakawa ni wenye kula. Mbuzi yule akatemka na kumwambia, ya Rasulullah, nimetiwa sumu mimi ya Rasulullah. Na hadithi hii inaonyesha wazi kabisa lau ingelikuwa sio halali Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekula, lakini kuonesha ya kuwa ni halali wala halihitaji mpaka utafute, je, amepiga bismillahi ama hajapiga bismillahi. Ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekewa alichukua akala yeye na akawapatia na masahaba. Kwa kupitia tokeo hili ndiyo ikawa ni sababu ya kufa yule bwana anaitwa Bishr, kama namna tulivyotangulia kubainisha katika maswala ambayo kwamba yaliyotangulia. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, isitoshe na kuonesha ya kuwa ni halali Muislamu kula kichinjwa ambacho kwamba hakijulikaniwi, je, kimechinjwa na Muislamu aliyopiga bismillahi ama kimechinjwa na Myahudi ambaye kwamba hakupiga bismillahi. Ni hadithi ambayo kwamba iliyokuja na asli ya hadithi utaipata kwa Al-Baihaqi na vile vile kwa Abdurrazzaq na Abdu ibn Humaid kutokana na mapokezi ya Urwa. Asema Urwa ya kuwa kikundi cha masahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika ya ndugu zetu wanatuuzia nyama na nyama hiyo hatujui imepigwa bismillahi wakati wa kuchinjwa ama haikupigwa bismillahi wakati wa kuchinjwa, ya Rasulullah. Na wao ni wageni katika Uislamu, huenda kuchinja kwao wanachinja kama namna walivyokuwa wakichinja kabla kusilimu kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sammu antum wakulu, pigeni bismillahi nyinyi hapo na mule, msitafute mingi nani alochinja amepiga bismillahi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pigeni bismillahi nyinyi hapo na mule vichinjwa hivyo. Na hili linatuwekea wazi kabisa ya kuwa Muislamu madamu hajui ni nani ambaye kwamba aliyochinja, sawasawa awe ni Muislamu, sawasawa awe ni Myahudi, yeye amekwenda butcher akaona kwamba nyama inauzwa, basi asli yake ni halali mpaka itakapokumbainikia kuwa kichinjwa hichi kimechinjwa kwa kupitia ushirikina fulani, kwa njia ya ushirikina fulani, hapo ndiyo hoja itakuwa imemsimamia na hatimaye itakuwa si halali kwake yeye kutumia kichinjwa hicho. Mfano, akifahamu ya kuwa kichinjwa kimechinjwa na nani, wenye kuabudu moto, ama kimechinjwa na washirikina kama namna walivyokuwa wakifanya Makka, wanachinjia masanamu kadhalika. Atakapokulifahamu hilo, basi tayari kichinjwa kile kinakuwa ni haramu. Lakini akifahamu ya kuwa kichinjwa hichi kimechinjwa na Myahudi ama Mnasara, asli yake ni halali kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulivyotangulia kubainisha kwa kupitia Al-Qur'an Al-Karim na kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyofahamu ahlul ilmi. Asema Al-Imam An-Nawawi katika sharhi ya Al-Muhadhab, dhabihatu ahli al-kitabi halalun sawa'un dhakaru isma Allahi alayha am la. Al-Imam An-Nawawi asema katika sharhi ya Al-Muhadhab, kichinjwa chochote kitakachochinjwa na Myahudi ama Mnasara ni halali, sawa sawa wawe wamepiga bismillahi wakati wa kuchinja ama hawakupiga bismillahi. Kwa nini? Asema lidhahiri Al-Quran Al-Aziz, kwa uwazi wa neno la Mwenyezi Mungu aliposema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Kisha asema Imam Nawawi, wa hadha madhhabuna wa madhhabu al-jumhur, na hii ndiyo madhhab ya jumhur ya ulama, wanajawizisha bali wanahalalisha kama namna alivyohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyofahamu ahlul ilm ya kuwa vyakula vya Mayahudi na Manaswara ni halali kwa Waislamu, wala hawakufahamu wanazuoni hawa kama namna alivyofahamu ndugu yetu huyu anaidai ya kuwa aya hii ya Al-Maida ambayo ni kuhalalisha chakula cha Mayahudi na Manaswara kwa Muislamu, anadai ya kuwa ni aya ambayo kwamba ni mansukha, iliyofutwa na aya iliyokuja katika Suratul An'am aliposema Mwenyezi Mungu, wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Na hii ni fahamu ya kimakosa. Bali mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, utakapokupeleleza kwa uzuri utapata ya kuwa ahlul ilmi ufahamu wao ni kinyume kabisa. Wanasema ahlul ilmi ya kuwa wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, aya hii ambayo kwamba yeye anasema kwamba imefuta ile ya Al-Maida, ahlul ilmi wasema kwamba aya hii iliteremka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Makka. Na ukijaribu kuipeleleza hii aya pili ambayo kwamba kwa madai yake anadai kwamba imefutwa, utapata kuwa ni aya ya mwisho kabisa, ni katika ayat za mwisho ambazo kwamba alizoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yuko Madinatul Munawwara. Baada ya kuteremshwa aya hizi, Mtume sallam hakuteremshwa tena Qur'ani nyingine kama namna wanavyosema ahlul ilmi, kwa sababu aya hii ambayo kwamba ni kuwahalalishiwa Waislamu vichinjwa vya Mayahudi na Manaswara imekuja bali imeambatana pamoja na alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Na kama namna inavyofahamika kutokana na aqwali za ahlul ilmi ya kuwa aya ya mwisho iliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alyawma akmaltu lakum dinakum, pamoja na aqwali zingine taban. Lakini ukipeleleza zaidi utapata kuwa hii alyawma akmaltu lakum dinakum, ukimaliza tu aya hii inakuja aya ambayo kwamba hii yenye kubainisha uhalali wa vyakula vya Mayahudi na Manasara kwa Muislamu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, sipendelei niwe nitarefusha sana maneno, lakini kirudi tena kwa Ibn Jarir na Ibn Kathir kwenye tafsiri zao, kwenye kuitafsiri aya hii wasema wa taamu alladhina utul kitaba, hili neno la Mwenyezi Mungu lenye kuhalalisha vyakula vya Mayahudi na Manasara kwa Waislamu, wasema waheshimiwa hawa Ibn Kathir na Ibn Jarir kwenye tafsiri zao ya kuwa ni nasikha, hii imekuja ikafuta hukmu ya wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Hivi ndivyo walivyofahamu maulama wetu. Bali yamekuja mapokezi mengine kwa Abi Daud na Al-Baihaqi katika sunani zao ya kuwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili lenye kuharamisha kichinjwa ambacho kwamba kitakachokuchinjwa kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasema ya kuwa aya hii ama hukumu hii nusikha, ilifutwa, bali ikafunguliwa mlango fulani bistithna, ikawekwa istithna kwa kupitia vyakula vya Mayahudi na Manasara, wakawa ni wenye kuhalalishiwa Waislamu aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Bali ahlul ilmi wasema ya kuwa na makusudio ya ahlul kitabi hapa sawa sawa ni wale wenyewe ambao kwamba walikuweko wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ama wakati wa Nabii Isa alayhi salam, ama awe ni yule ambaye kwamba mwenye kujinasibisha na dini yao, kila ambaye kwamba mwenye kudai na mwenye kuitakidi ya kuwa Yeye ni Myahudi ama ni Mnasara, basi hukmu hii inawahusu. Waislamu wanaruhusiwa kula vyakula vyao. Asema Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika Fatawa Al-Kubra, abaha Allahu lana taama ahli alkitabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalisha sisi vyakula vya Mayahudi na Manasara. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, na Allahu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwa ametuhalalishia vyakula vya Mayahudi na Manasara, na yeye Subhanahu wa Ta'ala anawajua hawa Mayahudi na Manasara kule kuchinja kwao jinsi wanavyochinja. Pengine kuna uwezekano ya kuwa kuchinja kwao wanachinja kinyume na vile tulivyoamrishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine kule kuchinja kwao wawe watachinja kwa njia ambayo kwamba sivyo vile tulivyoamrishwa kuchinja sisi Waislamu. Allah analijua hilo, lakini maa dhalika, asema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kula vichinjwa vyao. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ama makusudio ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka aliposema wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na wala musile kile ambacho kwamba kilichochinjwa kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikusudia Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyosema Imamu Shafi'i na vile vile Ibn Kathir kwenye tafsiri yake ya kuwa vimekusudiwa vile vichinjwa ambavyo kwamba vilochinjwa kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa awe amechinjwa kwa kupitia jina la Yesu, sawa sawa awe amechinjwa kichinjwa hicho kwa kupitia jina la Uzair. Likithibitika kwa wakati wote, basi kichinjwa kile kinakuwa ni haramu, na ndio makusudio ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna walivyosema waheshimiwa hawa. Na mufassirun wamezungumzia kwa njia nyingi sana. Na mwisho kabisa maulama wasema vichinjwa vya Mayahudi na Manasara viko katika hali tano. Sampuli ya kwanza ni kile kichinjwa ambacho kwamba kinachofahamika ya kuwa hichi kimechinjwa na Ahlul Kitab, ili hali akiwa amepiga bismillah. Hii ni sampuli ya kwanza, mubashara, ni halali kwa Muislamu. Ama sampuli ya pili ni kile kichinjwa ambacho kwamba kilichochinjwa ili hali kikafahamika ya kuwa alochinja ni Myahudi ama ni Mnasara, na kukafahamika ya kuwa kule kuchinja kwake amelitaja jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma amejikaribisha kwa kupitia kichinjwa hicho kwa kupitia Isa ibn Maryam, amechinja kwa jina la Isa ibn Maryam akasikizika, ama kimechinjwa kichinjwa hicho kwa kupitia jina la Uzair mfano, na akasikizika. Kichinjwa hichi kunao ikhtilaf baina ya ahlul ilmi, kufaa kwake na kutokufaa kula, lakini wasema ahlul ilmi ya kuwa ilivyo ni kuwa haifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama uhilla lighairi llahi bi, katika vile vilivyoharamishwa kwa Muislamu kula, kimoja ni kile ambacho kwamba kilichochinjwa kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kilochinjwa kwa kupitia jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma kwa kupitia Nabii Isa alayhi salam, kwa jina la Isa alayhi salam, ama kwa jina la Uzair, ama kwa masanamu, ama kwa yoyote yule ambaye kwamba ni kinyume na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kichinjwa hichi ni haramu kwa Muislamu kula. Kichinjwa design ya tatu ni kile ambacho kwamba kilichochinjwa ili hali ya kuwa alochinja huyu Myahudi ama Mnasara amechanganya ndani yake kwenye kichinjwa hicho baina ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jina la mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano aseme kwa jina la Mwenyezi Mungu na jina la Yesu mfano, kisha achinje, kukafahamika kuwa kichinjwa hichi kimechinjwa kwa kupitia jina la Mwenyezi Mungu na jina la mwingine. Wasema ahlul ilmi, kichinjwa hichi vile vile ni haramu kwa sababu kitaingia chini ya wama uhilla lighairi llahi bi. Ama design ya nne, kichinjwa ambacho kwamba kinachofahamika cha Mayahudi ni kile ambacho kwamba sakata walam yusammi llah wala ghaira, amechinja tu bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kumtaja mwingine yoyote, amechinja ili hali akiwa yuko kimya. Kichinjwa hichi jumhur ala al-ibaha wa huwa al-haq, jumhur ahli al-ilmi wamekubaliana ya kuwa kichinjwa hicho kinafaa kwa Muislamu awe atakula sawa sawa, kiwe ni cha Mayahudi ama ni cha Manasara. Design ya tano ya kichinjwa cha Mayahudi na Manasara ni kile kilichochinjwa katika hali ambayo kwamba haifahamiki. Je, amepiga bismillahi ama hakupiga bismillahi? Je, amekichinja kwa njia ya sawa sawa ama amekichinja kwa njia gani, kwa kinyonga pengine? Wasema ahlul ilmi, design ya tano hii kadhalika inaingia chini ya ibaha, inafaa, pamoja na mvutano baina ya ahlul ilmi taban, Kuna baadhi yao wanaonelea kuwa la, haifai kwa kuwa hajulikaniwi, na wengine wanaonelea, lakini jumhur ni kuwa ni halali kwa Muislamu kula kichinjwa kama hicho ambacho kwamba kilichochinjwa na Myahudi ama Mnasara. Hivi ndivyo walivyosema jumhuri ya ahlul ilmi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.